Number two, we have hired 100,000 teachers to fix the challenge of teacher shortage that you left behind. Number three, we have added more money for universities and TVETs to fix the problem of insolvency that was there in our universities. So we want to tell the rudderless, the leaderless, the agendaless, the planless opposition that you are an opposition without alternative. And you are opposition because you have made opposition your occupation. It is not because you have any alternative plan. Ni kweli ama si kweli, my friends? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi nataka niwaeleze wale majamaa, nyinyi mnasema pesa tunawapatia hawa vijana ni pesa kidogo. Nyinyi mlishawahi kupatiana pesa ngapi? Wale jamaa wamepatiana pesa zozote? Wale jamaa hawana mpango yeyote. Wanatueleza ya kwamba wanataka turudi mpaka miaka 10 iliyopita. Ati the only thing they can tell us, they cannot tell us a plan, they do not have an agenda, they do not have a vision, they do not have a plan for our nation. The only thing they are telling us is that we should go back to NHIF, is that we should go back to education where most of our children did not have teachers in class, is that we should go back. What kind of reform do you engage in by going in reverse? That is not reform, that is retrogression. And I want to say without fear of contradiction, the young people of Kenya have rejected negative politics. They have rejected the politics of slogans. They have rejected the old politics where politicians were talking about tribal arrangements and second-hand leadership. The people of Kenya have said no, they want to move forward. Vijana, ni kweli ama si kweli? Mnataka turudishwe kwa siasa ya chuki na ukabila na mgawanyiko? Mnasema tuende mbele. The young people of Kenya are hungry for opportunity. They are hungry for jobs. They are hungry for real platforms. They are hungry for progress. They want to use their talent. They want to use their knowledge. They want to use their innovation. They want to drive the transformation of Kenya going into forward, not going backwards using the reverse gear. Ama namna gani jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee mbele. Na ndio sababu hiyo mimi nawauliza vijana, kila mmoja wenu mumepelekwa kwa training. Ni kweli ama si kweli? Wangapi walienda training nione? Kila mtu alienda training siku 4, mlipata mafunzo. Leo mnaondoka hapa na pesa, si ndio? Lakini hamuondoki hapa na pesa tu, pia tutafuatilia, kwa sababu tunataka nyinyi mfaulu, tunataka biashara yenu iendelee. Hatutawaachilia, tutawafuata. Tunataka kujua biashara yako inaendelea namna gani. Tutakupatia mentorship, tutakufanyia training tena, alafu tutakuongezea pesa ingine 25,000 uendelee na biashara yako. Alafu vile vile ukikamilisha hiyo, tutakupatia training tena, alafu tutakuonyesha mahali ya kukopa pesa ingine. Sasa hii tunakupatia leo, vijana hoye, hii tunakupatia leo sio loan, ni grant, pesa ambayo hautalipa. Lakini hapo mbele unaweza kukopa 50,000, unaweza kukopa 100,000, unaweza kukopa 150,000 bila ya security yeyote kupitia kwa biashara ambayo wewe utafanya, na tutakusaidia uendelee na biashara yako, because we want to give real opportunities, real chances for young people of Kenya to grow. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? Kuna watu wanafikiria ya kwamba Wakenya hawa vijana ni watu wa kumobilize waende kwa mkutano. Kuna watu wanafikiria vijana hawa wa Kenya ni voting machines. Kuna watu wanafikiria hawa vijana wa Kenya ni bloggers ya mambo yao. Mimi nataka niwaeleze hawa vijana wa Kenya is the greatest resource we have as a nation. And we must give them real chances, real opportunities, real jobs and real programs that will change their lives. Vijana hoye! Mimi nataka niwaambie wale vijana wengine wameketi hapa pamoja na sisi, na naongea na vijana wengine wote wa taifa letu la Kenya. Hii program ya Nyota ina target vijana 820,000. Hawa walio hapa ni miongoni wa vijana 122,000 wa business support ya Nyota. Tumetangaza tena program ambayo inafuata, on the job training, program ambayo inafikia vijana wengine 90,000. 90,000 young people are going to benefit from the next program, on job training. Mahali tutatafuta vijana 65 kutoka kila ward ambao hawana ujuzi yeyote. Kazi yetu kama serikali, tutachukua hawa vijana, tutawapeleka ili wapate masomo ama training ya skills, na tutawalipa kila mwezi hawa vijana shilingi 6,000 ya kwenda nyumbani na kurudi. Tutawalipia examination na baadaye tutawapatia certification, ili kama mtu. Vijana hoye! Mimi nataka wale vijana mko huko mnisikize vizuri bwana. Leo jioni, kama wewe hujaketi hapa, nyinyi mlioketi pale, leo jioni enda pale kwa *254# nyota, uende kwa program inaitwa On the Job Training. Kufikia leo, for the last almost one week, tumesajili vijana 160,000. Tunataka tuwapatie nafasi nyinyi ambao hukupata nafasi ya kwenda college, hukupata na pengine mzazi wako hakuwa na uwezo wa kupeleka wewe college. Now you have an opportunity to go to college on government sponsorship. You will pay nothing. Instead, we will pay you money to go for that training. Na tutakusaidia huyo ambaye atakutrain, tutamlipa. Vijana hoye! Mnasikia vizuri? Vile vile tuko na program ambayo inafuata. Kama wewe ni kijana ambaye umemaliza, umeenda kwa training pale, umekuwa kwa mjengo ama umekuwa kwa garage fulani, umefanya pale kwa garage, umefanya pale kwa mjengo, sasa wewe unaelewa plumbing ama unaelewa carpentry ama unaelewa masonry ama unaelewa kuwa electrician, lakini huna certificate yeyote, mimi nakuomba uregister katika platform ya Nyota. Sisi tutakusaidia wewe kukulipia mahali utafanyiwa mtihani na upatiwe certificate, kwa sababu wewe tayari ni fundi hata ingawaje hauna certificate. Vijana hoye, mnanisikia? Jambo la nne katika hii program ya Nyota, tunahitaji vijana 600,000 ambao tutawapatia training ya kufanya biashara na serikali ya county na serikali ya kitaifa. Tuko na 30% procurement under our access to government procurement opportunities. Mimi nataka niwaeleze vijana wa Kenya wasikubali kutumika na wadosi ati wewe ni kijana unatumiwa jina yako inakuwa registered kwamba hii ni kampuni ya vijana, na hiyo biashara si yako, ni ya mtu fulani, lakini wewe tu unatumiwa jina yako. Mimi nataka nikueleze sasa, serikali tumeamua ya kwamba hatutaki vijana wa Kenya watumiwe na watu wako na uwezo. Tunataka kijana akiregister biashara yake iwe ni biashara yake, sio ya mtu mwingine, na tutakusaidia vile wewe utapata pesa, sio ya huyo mtu mwingine ambaye anakuambia register in your name.
Wewe mwenyewe upate pesa yako, ufanye biashara yako na county na national government, na tukulipe pesa yako na tukuhakikisha kwamba umepata vile ya kufanya biashara yako.